Mambo ni aje, mambo ni gani wanafamilia wa Together 9, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mimi nadhani tuwachambulie kidogo bwana wana Together nyimbo baadhi bwana kwenye albamu ya Konde Boy, kwa sababu kuna watu ambao wanatakaga sana uchambuzi.
Okay. Konde Boy. Sawa sawa. Uchambuzi.
Unaona bwana, sasa tutawachambulia hapa nyimbo ambayo inaitwa Turn Up, lakini vile vile tutachambulia wimbo huu wa Usia.
Okay. Okay.
Yeah, lakini tutawachambulia pia wimbo wa nini huo? Wimbo wa Ibra na yeye.
Okay.
Nadhani na mdomo dunia tulishagawachambulia.
Mdomo. Yeah.
Kwa hiyo nadhani hizo zitawatosha.
Okay.
Ni nyimbo baadhi tu. Sasa tukianza na hii ngoma ya Usia ambayo imeleta gumzo kweli kweli, wacha tuanze nayo hii. Anasemaje bwana Harmonize? Na libiti tu lenyewe linaonekana kabisa ni ngali ya club eh.
Ni iko wapi ngoma ya Usia?
Yaani japokuwa ni michambo na nini lakini
Sasa Usia Club ndugu yangu. Usia Club. Usia wa babu.
unacheza?
Eh?
Unacheza? Si biti inachezeka? Cheza tu.
Hiyo itakuwa tu ni ya ndani ndani kwenye gari unalia.
Watoto wangu nye, mimi baba yenu nina nguvu sana
Naona sasa hivi wasanii wanajaribu kuwa wanarejelea nanili enzi za nyuma.
Nini?
Yaani wanarejelea enzi za nyuma. Sanda Kalawe, Amina.
Ya utoto utoto yale. Sasa unajua wote ambao tumepitia kule lazima Kwa manake watoto wangu mimi
Yaani ya utotototo hukuti hukuti. Tena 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 wa cheza kidogo kwa che ya.
Diamond nawapeleka nawarudisha utotoni. Wapi wanangu utotoni? Wapi?
Kwa ni hatari sana watu.
za kuwata simba. Simba na makali yake yote, akimwona tembo anachimba,
Kwa Diamond bwana Harmonize anasema Simba na
Siku hizi unamuogopa. Sisi zinachonganisha. Harmonize amesema unamuogopa. Yaani na sivyo ukimuona unakimbia. Yaani sivyo utoboi. Ugomvi sisi wanajua kuchonganisha sana.
ila hainivimbishi kichwa.
Kwamba mimi nakuuliza ila sikuvimbii.
Hata hajidai, lakini wewe unayepigwa sasa anadai kwamba unapigika, anakufua mkono lakini bado unavimba, mimi ni hatari. Lakini yeye havimbi licha ya kuwa anakunyosha.
Nachapa kazi siendekezi majungu, riziki anayegawa ni Mungu.
Yo, mbona kama vile kaimba 20%? Nachapa kazi niendekeze, siendekezi majungu. Yaani inakuja kama vile melody.
20% mwenyewe alishasema ni role model wake.
Melody inakuja kama vile ya 20%.
Anasema yeye ni mtu wa kuchapa kazi.
Achapa kazi aendekezi majungu, anaamini mtu wa riziki ni Mungu.
Aendekezi majungu.
Eti niende kwa mganga piga nyungu, nimroge furani awe pungu.
Hawezi hiyo kitu.
Hawezi. Nani sasa anayeroga watu waende wawe mapungu? Tuambie punguani, yani mtu ambaye ana akili, yani imepungua moja.
Mapungu maana zezeta.
Kwa hiyo kwa nani sasa inabidi funguka. Unatuacha kwenye mabano, usia huu wa babu ndio tuusikilize vizuri. Ni kwamba hawezi kwenda kwa mkoda. Mbona anasema kwamba mjomba Chomali kaenda kwa mganga achinje kwa viti, sija achinje mang'ombe kunizidi kwa kiti. Anasema kwamba yeye anamwamini ni Mungu ndio mtoa riziki na hawezi kwenda kwa mganga kupiga nyungu ili mtu fulani amfanye pungu aweze kupata kipunga. Hawezi hicho kitu. Huu ni upumbavu anasema.
Mungu akikupa kilema lazima atakupa na mwendo. Lipiza mabaya kwa wema, kuna maisha bila upendo.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Kwamba lipiza mabaya kwa wema, hakuna maisha bila upendo.
Kwa wema. Bila upendo.
Kumdharau usiyemjua ni dhambi,
Kabisa, mheshimu kwa sababu hujui kesho yake.
Kweli kabisa. Yeah.
dhambi. Mtangulize Mungu na dua popote kambi,
Mwanaume anahangaika. Hiyo msituni, mjini, vijijini.
Mtangulize Mungu kwa dua, popote ni kambi.
Kweli.
kambi. Yeah, this life is a gamble. Basi jitahidi kuwa humble.
Maisha ni kamari.
Kama Kamal, this life is gamble.
So jitahidi tu kuwa humble kwa kila mtu.
Kuwa mpole, kuwa fresh, kwa sababu ukijiona wewe ni mwamba, Kuna wapo walikuwepo mamwamba lakini leo hii hawapo.
Kweli.
Kwa kuwa humble.
Kweli.
Usimdharau mama wa kambo, wenda alisha kusifu kitambo.
Anasema usimdharau.
Mama wa kambo huenda alisha kusave kitambo. Kwa hiyo usimdharau baba wa kambo, alisha kusave kitambo. Diamond Mzee Abduli huyo. Tunageuza tu maana sisi tunasema ni kaimba hivi. Tunapita huu upande huu. Sisi huu wimbo ni usia na unaenda kwa jeshi na chui. New chui.
Hatari bwana.
Tayari mno siombe kukutwa na bwana Pepsi.
Usia, usia wa tembo. Hii dunia tunapita.
Kwa hata kama akifa, huu ndo usia wake.
Usia wa tembo, mheshimu mama wa kambo.
Usia wa tembo. Usiendekeze vita.
Diamond huyo.
Jamaa anajua sana. Jamaa katika utunzi melody nini ni 100%. Nasema kwamba mshikaji ni 100 kwa 100. Yaani ni 100 kwa 100 kama anavyosemaga Mzee Abdul.
Usijione special,
Usijione special ukawadharau wenzako kuona ni mitumba tu malonya.
Kweli.
special. Usia wa tembo. Ikiwa hujui kesho, kesho, kesho.
Kwamba usijione special kwa sababu hujui.
Ujue kesho kabisa. Kwa sababu kama tunaishi mara moja, muda wote unakatika, kuna wana, kuna watu matajiri, maskini washatangulia na wao pia walikuwa hawajui kesho. Sio ukajiona kwamba mimi ndo mwamba. Ulikuwepo wa mwamba lakini mwisho wa siku hawapo.
Kweli.
Ishi kwa kutulia.
Oh, oh.
Biti makini sana hiyo.
Kametulia sana.
Ukicha mtu ni mavi, achana, sio mwisho wa maisha yako. Na
Anasemaje? Aha.
ukikosa elimu bora, sio mwisho wa maisha yako.
Ukikosa elimu.
Bora sio mwisho wa maisha yako. Kwa usijisikie vibaya kwa kukosa elimu.
Kweli.
Na kuishi chini ya dola, wala haikuwa matakwa yako.
Sure. Kuishi chini ya dola. Hakuna mtu anayependa kuishi chini ya dola. Yaani uishi chini ya 1000, yani huna hata 2000, yani hauna hela.
Kweli.
Hakuna mtu anayependa kuishi hayo maisha. Hayo ni matakwa ya Mwenyezi Mungu.
Kweli.
HARMONIZE nakubali sana kwa utunzi. Big up sana.
Ni mavi, achana nacho, tafuta chako hata kichelewe.
Usiibe.
Yeah. Cha mtu ni mavi, tafuta cha kwako. Hata kama itachelewa riziki, usiibe, using'ang'ane hivyo yani. HARMONIZE nakupa, nikipata nakununulia soda kabisa mimi. Nikipata nakununulia hata maji makubwa kabisa.
Na meza majambi, ridhika na ulicho nacho, omba kwa Mungu pewe.
Kweli.
Kingi, usijione queen ama kingi, na kujisifu akili nyingi, kisa
Kweli usijione king
Usijione queen wala kingi.
alafu kajisifu.
Unakujisifu na akili mingi.
unamiliki shilingi
Eti kisa unamiliki shilingi.
Shilingi.
shilingi. Punguza idadi ya madui,
Diamond huyo.
maana atakaye kuziika humjui. Mwambieni huyo paka anejita chui, acha kudandia bifu chanzo ukijui.
RAYVANNY Viva ni boy.
Ujumbe wako
Umeshakufikia hapo ulipo na Paula mwenye mnajumuisha wote. Acha kuingilia la huenda hapa anamuongelea Paula huenda na Harmonize. Kwa sababu uliingilia ugomvi ambao hujui. Huwezi jua walitokea wapi, lakini kwa sababu nikikaa na waza ya RAYVANNY na Simba, Harmonize na Simba, kweli RAYVANNY haujui, itakuwa ni wa Paula huu. Itakuwa ni Paula huu.
Kumdharau usiyemjua ni dhambi,
kweli kabisa.
Zambi.
dhambi. Mtangulize Mungu na dua popote kambi,
Mwanaume ashindwi.
Kambi.
kambi. Yeah, this life is a gamble.
Maisha ni kamari wazee.
Basi jitahidi kuwa humble, usimdharau mama wa kambo, wenda alisha kusifu kitambo. Si
Bwana, hiyo ndo ngoma inaitwa Usia. Weka komenti yako hapo chini, uone ionaje bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.